Mtazamaji, hicho ni kipawa cha kipekee kwa sababu kuna watu ambao wakiwa na magari mawili matatu nyumbani hata nambari za usajili kuwauliza hawajui. Natumai atasaidika. Licha ya safari za usiku kupigwa marufuku, watu wanne wamefariki kwenye ajali ambayo ilitokea katika barabara ya Garissa Wajir baada ya basi kugongana na lori eneo la Habaswein usiku wa manane. Na kwingineko za hawajui. Natumai atasaidika. Licha ya safari za usiku kupigwa marufuku, watu wanne wamefariki kwenye ajali ambayo ilitokea katika barabara ya Garissa Wajir baada ya basi kugongana na lori eneo la Habaswein usiku wa manane. Na kwingineko katika kaunti ya Siaya, mazishi ya watu saba wa familia moja waliofariki kwenye ajali huko Makueni yalifanyika. Katika kaunti ya Siaya, mazishi ya watu saba wa familia moja waliofariki kwenye ajali huko Makueni yalifanyika.
Kulingana na kamanda wa trafiki katika kaunti ya Wajir James Cheptioni, ajali hiyo ya Jumapili asubuhi ilisababisha vifo vya watu wanne na wengine 19 kujeruhiwa. Alisema ajali hiyo ilitokea katika eneo la Habswein pale basi la abiria lilipogongana na lori. Katika kaunti ya Wajir James Cheptioni, ajali hiyo ya Jumapili asubuhi ilisababisha vifo vya watu wanne na wengine 19 kujeruhiwa. Alisema ajali hiyo ilitokea katika eneo la Habswein pale basi la abiria lilipogongana na lori. Watu wawili walifariki papo hapo na wengine wawili wakifariki walipokuwa wakipokea matibabu. Miongoni mwa waliofariki ni afisa wa polisi kutoka kaunti ya Kiambu, kondakta wa basi. Watu wawili walifariki papo hapo na wengine wawili wakifariki walipokuwa wakipokea matibabu. Miongoni mwa waliofariki ni afisa wa polisi kutoka kaunti ya Kiambu, kondakta wa basi na abiria wawili.
Who are in Sigomre zone at that time.
Na katika kaunti ya Siaya, watu saba waliofariki kwenye ajali ya barabarani iliyotokea katika eneo la Sultan Hamud mwezi Disemba mwaka jana walizikwa nyumbani kwao katika kijiji cha Tingare Iwaya na abiria wawili.
Who are in Sigomre zone at that time.
Na katika kaunti ya Siaya, watu saba waliofariki kwenye ajali ya barabarani iliyotokea katika eneo la Sultan Hamud mwezi Disemba mwaka jana walizikwa nyumbani kwao katika kijiji cha Tingare Iwaya. Saba hao walikuwa watu wa familia moja. Jamaa na marafiki walielezea kumbukumbu za dakika za mwisho kuwahusu waenda zao na wote walikuwa